Okay, kwa hiyo tunatakiwa kuchora huu hapa mchoro, actually ni 2D. Sasa kwa tukiangalia kwa mchoro jinsi ulivyo, sehemu ambayo ni rahisi kwa sisi kuweza kuchora ni kuanzia hapa katikati, then kwamba hii center ya hii circle itatudirect sisi kuweza kupata hii distance ambapo ndo ipo center ya hii hapa circle nyingine, hii hapa na hii hapo. Then kutokea kwenye hii center tutakuja huku kwa 55 ili kuweza kuipata center ya hizi hapa circle nyingine. Kitu kingine ambacho tutakifanya ni kuchora hii huku ambayo hii hapa actually ni arc. So tutachora arc hapa kutokea kwenye quadrant ya circle hii hapa, then mpaka kwenye tangent ya circle hii hapa. Alafu hii hapa ni fillet. So tutafanya fillet kati ya circle hii hapa na hii hapa kwa radius ya 25, then tutakuja kufanya fillet nyingine kwa radius ya 52 hii hapa, ambayo itakuwa ni kati ya circle hii hapa na hii hapa. So tuanze kwanza kwa kuchora hii hapa circle ambayo tumeambiwa ina diameter ya ngapi? Ya 80. So tukija hapa tutaanza, tutaclick kwenye circle, then tuta specify center point, tuta click hapa hii sehemu ya chini kwa sababu tunataka kutumia diameter. So kama ukispecify kwa kutumia radius, so utaweka radius ya 40, lakini ukiclick diameter it means utatumia radius ya diameter ya ngapi? Ya 80. Enter. Kwa hiyo tushapata hii hapa circle yetu. So kutokea kwenye hii center ya circle ambayo tumeichora yenye diameter ya 80, tutachora line kushuka chini kwa distance ya 75 ili tuweze kupata center ya hizi hapa circle nyingine. So tuta click line, tutakuja kuchora hapo, haiko straight, tuta turn on ortho mode hii hapa, uta click hapo, then distance ni 75. 75, uta click enter, uta escape. Then baada ya hapo ndo tutachora hizi circle zetu mbili, moja itakuwa na diameter ya 14 na nyingine itakuwa na diameter ya 30 hii hapa. Kwa hiyo kuna diameter ya 14 na diameter ya 30. Tuta click circle, then tuta click kwenye end point hiyo kwamba tuna diameter ya 14, alafu tuna click enter kurepeat the same command ambayo nao tutatumia ni diameter ya ngapi? Ya 30. Diameter ya 30. Enter. Okay. So kitu kingine tutakuja kuspecify hizi hapa center, hii center ambayo ndo kwa circle hii hapa na hii hapa. Kwa kuna moja ina diameter ya 18 na nyingine ina diameter ya 36, lakini kwenye distance ya 55 kwenda juu ni 56. So tutakachokifanya kwanza ni kuspecify hizo position za hizo center. Kwa hiyo ni kwamba kuelekea huku ni 55, enter, then kuelekea juu ni 56, enter. Then kwenye hii point kama inavyoonekana hapa kwenye mchoro wetu ni kwamba kwenye hii point ambayo iko ni kwa distance ya 55 kuja juu kwa distance ya 56 ndo tutazichora hizo circle, moja ikiwa na diameter ya 18, nyingine diameter ya 36. So tutakuja hapa tuta click circle, then hii ndo itakuwa center ya hizo circle. Kuna moja ina diameter ya 18, diameter ya 18. Tuna click enter kurepeat the same command ambayo ni circle, then size itakuwa ni diameter ya 36, so 36, enter. Okay, hizi line tunazifuta kwa sababu hizi zilikuwa zinatusaidia sisi ku direct tu hizo nini position za hizi centers.
So kinachofuatia kwa hapa tutatakiwa kuchora arc hii hapa ambayo itakuwa na radius ya 112, lakini ni kutokea kwenye quadrant ya circle hii hapa, alafu then kwenye tangent ya hii circle nyingine. So tutakuja kuclick arc, lakini kwa sababu pale tumepewa radius, so tutatumia arc ambayo ina start, end na radius, lakini starting point itakuwa ni kwenye quadrant ya hii. Ukiona kama hivi haikuonyeshi kwamba quadrant iko specific sehemu gani, unachotakiwa kukifanya uta click shift moja kwa moja, then una right click, then utachagua quadrant. Kwa hiyo ukipitisha mouse yako, okay, bado haionyeshi, so escape, click start end radius, alafu then shift right click, click quadrant ambayo ni hii hapo, then utakuja kwenye tangent ya circle ya huku, kwa una shift una right click tena, then unachagua tangent hii hapo, okay. But unatakiwa sasa uspecify nini? Unatakiwa uspecify radius. Bado naona inakuwa changamoto, PC na load sana, so hapa ni start and radius, shift right click, tuta click quadrant hiyo hapo, then kushuka chini tuta shift right click, tutachagua tangent ambayo ilikuwa ni kwenye circle hii hapa, bado haidetect, kwa tuchague tena ambayo ndo hiyo hapo. Then baada ya hapo tuta specify 112 ambayo ndo radius ya hiyo hapo arc 112, then uta click enter. Kwa hiyo ndo utakuwa umepata ile arc yako ya hapa pembeni. So hapa nimesema tutatumia fillet. Kwa hiyo hapa tutatumia fillet ya 25, then hapa tutatumia fillet ya 52. So tutakuja tuta click hapa fillet, then tutachagua radius. Kwa hiyo ni radius ya 20 na ngapi? Ya 25. Enter, then object tutakayo select sisi ni na hii hapa, tutapata hicho kitu cha kwanza. Then hapa tumeona kuna fillet ya 52, so uta click enter kurepeat the same command, lakini tunachagua ni radius ya 52 saizi, radius ya 52 utaandika enter, then utakliki kwenye object hiyo hapo, then utakuja kukliki kwenye object hapo nyingine. Sasa kuna kitu kimoja hapa kilikuwa tricky kidogo, ambayo ni hii hapa sehemu hii portion, ni kwamba hii tumepewa arc ina radius ya 88, alafu hapa tuna fillet ya radius ya 16. Hapa ukichora hii hapa arc direct kutokea hapa kuja kwenye tangent ya huku hautapata kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo badala yake it means kwamba kulikuwa hapa na intersection ambayo ilikuwa ni sawa na radius ipi ya hapa, yani sawa na hii hapa kama thickness kati ya hizi circle mbili ambayo ilikuwepo kuna diameter ya 30 kutoa diameter ya 14 unapata diameter ya 16. Sasa hiyo diameter ya 16 ndo tukachukua in terms of radius kwamba uki offset hii line kuja hapa kwa 16 ndo utakuja kupata intersection kati ya arc utakayoichora huku mpaka kwenye point ya intersection ya hapa ambayo inakuja direct kutokea kwenye nini? Kutokea kwenye hii circle hivi. So Cha kwanza utakachotakiwa kukifanya, unaweza ukachora line hapa kuiongeza, ambayo ndo tutai offset. Okay, hapa ortho mode on. Okay, hiyo hapo. Then tutai offset kwa 16. Tuta click hapa offset, offset distance itakuwa ni 16, enter. Tutaiclick hii line kuelekea ndani kwa 16. Okay, ambayo actually hii itakuja kuwa ni hapa ndio kutatokea intersection kwenye hii point hii hapa hapa katikati kati ya hii line na hii circle ambayo tumei offset kwa 16, ambayo ndo baadaye tutakuja kufanya fillet ya radius ya 16 kama jinsi hapa ilivyo. So utakachotakiwa kukifanya ni kuchora kwanza arc ambayo ina radius ya 88, lakini kutokea kwenye tangent ya hii hapa circle kuja kwenye intersection ya hii line ambayo tumei offset kwa 16. Okay, so tutachora arc, lakini itakuwa ni kwa sababu pale tumepewa radius ya 88, so itakuwa ni start end radius. Kwa hiyo tutaanza vile vile, una shift na right click, unachagua tangent kwamba ni kutokea kwenye tangent ya hii circle kuja kwenye intersection hapa ya hizo point, lakini kwa radius ya ngapi? Ndo ile kwa radius ya 88 ambayo ndo tumepewa, enter. Then baada ya hapo hii line ilikuwa inatusaidia sisi kujua hii arc ambayo ina radius ya 88 inakuja kutua wapi. So baada ya hapo ndo tutafanya fillet kwa radius ile ya 16. Kwa hiyo tuta click fillet radius, tutaweka 16, enter, then tuta click hiyo line na hiyo hapo. Kwa hiyo ndo hapa kwamba haka ka arc haka kanakuwa na radius ya 16, lakini hii hapa arc inakuwa na radius ya 88. So ndo hivyo jinsi ambavyo tunaichora hiyo sehemu ambayo ilikuwa kidogo iko tricky. So tumalizie sehemu zilizobakia hapa. Naona kulikuwa hizi circle mbili, so unaweza ukachora kwa option mbili. Moja, unaweza hapa tumeambiwa zipo hizi center za hizi circles ambazo zina diameter 26 zipo kwenye distance ya 46. So unaweza ukachora line kutokea huko kuja huko kwa nusu ya hii ambayo ni 23, alafu then kutokea huko kuja huko 23, then ukachora hizo circle. Hapo utakuwa unapoteza muda. So trick nyingine ya kuwezesha kuchora hapa kirahisi zaidi, unaweza just ukachora line moja kuja hapa kwa 23, then ukachora hii circle ambayo ina diameter ya 26, alafu then utafanya mirror, utapata kitu cha huku, alafu kumalizia hizi curve utatumia fillet kwa radius ya 24. Okay, so tuta click line kutokea kwenye hiyo center kuelekea huko kwa 23, enter. Then tutachora circle ambayo ina diameter ya 26. Tuta specify hapa diameter ya 26, enter. Kwa hiyo hii circle tutaiselect, tunaifanyia mirror through this axis ambayo ni katikati yake. Kwa hiyo tuna click mirror, then tuna specify point ya mirror ambayo ni hiyo kuja huko, then tuna click enter. Kwa hiyo tutakuwa tumezipata hizo circle mbili. Then baada ya hapo ndo tunamalizia na fillet, ambayo fillet hapa ilikuwa na radius ya I think ya 24 ya hii hapa 24. Kwa hiyo tutakuja hapo tuta click fillet radius ambayo ilikuwa ya 24, enter.
So tuta click hii hapa line hiyo circle na hiyo hapo, tunapata fillet huko juu, kurudia the same command, enter, then tuta click hii circle na hii hapa, okay, basi. Then baada ya hapo hizi line zilizokuwa zinatusaidia kudirect hizo center za circle nyingine tuna zidelete. So kilichobakia hapo ni kutokea kwenye mchoro wetu, kuna hapa kulikuwa na nini? Kulikuwa na hizi hatch. So tutafanya hatching pia kwenye mchoro wetu, ambayo hatching unaweza uka type simply hatch au unaweza ukaipata hapa, hii ndio hatch. So utaiclick hapo hatch. Kidogo inachukua muda kufunguka, lakini ikishafunguka then utafanya hizo adjustment ambazo zinatakiwa kwa ajili ya hatching, then utahatch. Na kama kutakuwa changamoto utapitia tutorial zilizopita, nilionyesha pia jinsi ya kuweza kufanya hatching kwa kutumia pattern, kwa kutumia solid color, lakini pia kwa kutumia gradient. Okay, hapa imefunguka. So tuta click hapa, sisi tutatumia user defined. Okay, user defined, then hatch angle. Sisi actually tunatumia 45, lakini ina depend kama unataka mistari yako ielekee kwenye distance nyingine utabadilisha. So hapa kwenye hii hatch spacing tutumie, tukitumia 2 nadhani ni sawa. Hiyo tu ni ile mistari ya hatch inavyokuwa inaachana labda kama hapa. Kwa ukitaka distance iwe kubwa zaidi ile kati ya line na line unazidi kuongeza hapo. Okay, so nadhani hizo zinatosha adjustment. Then utakuja ku pick point ambazo ndo unataka kuzifanyia hatching, ambapo actually ilikuwa ni sehemu ipi? Hii hapo ya katikati. Ya ndo hatch sisi tunapotaka ikae, kwa hiyo uta click. Ya basi ndo kama hivyo, then uta click escape kwa sababu tayari tushafanya hatching. Then tukiangalia hapa kwenye mchoro wetu, kilichobakia ni kuweka hizo dimension, na kwenye tutorial zilizopita pia nimeonyesha jinsi gani unaweza ukaweka dimension kwenye mchoro wako kwenye 2D na pia kwenye 3D dimension. So kwa leo tuishie hapo, then tutaangalia pia exercise nyingine. Kwa hiyo usisahau kushare, kulike, kucomment, pia kusubscribe kwenye channel yangu. Pia kama kutakuwa na shida yoyote, kwenye description yangu hapo chini nimeweka mawasiliano WhatsApp, pia normal call, text as well as email address. Asanteni.